Haleluya, ndugu mnaotufuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light ambavyo vinakuja kutoka Gilgal kila siku asubuhi. Nataka nitumie nafasi hii tena kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni siku ambayo ninaona kwamba ni siku ya baraka, na mimi naomba utarajie baraka nyingi sana kwa Bwana katika yale ambayo Mungu amekusudia kuyafanya kwako, kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa kazi zako na kila jambo lote ambalo linazunguka maisha yako. Naomba niende kwenye neno ambalo Mungu amenipatia kwamba likapate kutuongoza katika siku hii ya leo, ambalo linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo watoto wa Waebrania. Basi umlake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu ambao mnanifuatilia, nataka asubuhi ya leo niweze kushirikiana ujumbe ambao unasema kichwa kifupi kinachosema mauti inamezwa na uzima. Mauti inamezwa na uzima, au ukirahisisha zaidi unaweza kusema uzima mautini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo panaweza kuonekana ni mautini, jinsi ambavyo Mungu anaweza kutengeneza muujiza wa uzima humo humo ndani ya kilichodhaniwa kuwa mauti. Habari ya Musa hakuna mtu asiyeifahamu. Watu wengi hata wasiosoma Biblia wameshasikia hata masimulizi yake na mahubiri yake, namna ambavyo Musa alizaliwa katika majira ambayo Farao mfalme wa Misri alikuwa amekwisha kutoa maelekezo na maagizo kwamba watoto wa kiume wa Kiebrania wote watakaozaliwa watupe mtoni. Na agizo hilo lilikuja baada ya kwanza lile la kuuawa na wakunga kuwa limeshindwa, maana wakunga waliwahurumia watoto na hawakuwa wakiwaua kama maagizo ya Farao yalivyokuwa yanawataka. Kwa hiyo Farao akabadilisha adhabu, akasema watoto wa Kiebrania wote watakaokuwa wakizaliwa katika kipindi hicho watupwe mtoni, na hilo halikuwa na kizuizi. Naamini wako wengi waliotupwa mtoni walikuwa wakizaliwa wa kiume. Musa naye akazaliwa katika kipindi hicho ambacho watoto wa kiume wa Kiebrania wanaozaliwa wanatupwa mtoni. Na wakati huo maandiko yanasema mama yake au wazazi wake kwa ujumla wakamficha mtoto yule miezi mitatu. Ndani ya ile miezi mitatu walimficha, wakaona uwezekano kuendelea kumficha zaidi haupo tena, maana mtoto sasa anavyozidi kukua, uwezekano kuendelea kufichika asigundulike kwamba yupo hauwezekani. Wazazi wale wakachukua hatua ya imani, Hawakukubali kabisa kulilizi mtoto wao auawe. Na hilo nataka niseme kwa wasikilizaji wangu, usimkubalie shetani ukasarenda shetani afanye anachotaka kwenye maisha yako, hata kama ungeona hali imekuwa ngumu. Kukata tamaa ni njia nyingine ya kumwambia shetani, sasa nimekuachia, fanya unachotaka, fanya kilicho kwenye mipango yako. Kwa hiyo unaweza ukamwachia shetani kwa sababu umekata tamaa, ukaamua kuacha kazi. Umeamua shetani akuingize kwenye maisha mengine ya adha na dhiki. Lakini unaweza kumwambia shetani pia ukamwachia ndoa yako, kwa sababu umeona migogoro mikubwa kwenye ndoa, ukaamua kuacha eti kwa sababu umekata tamaa. Ukikata tamaa ukasema unaacha ndoa, maana yake ni kwamba umemwambia shetani, endelea na majukumu yako uliokuwa umeanza, endelea na hila zako, endelea na kazi ulizokuwa umezianza. Ukisema kadhalika, yawezekana uache masomo, uache shule, umemwachia shetani. Chochote ambacho utakata tamaa, maana yake umemwachia shetani. Kuna wazazi wengi kipindi hicho walimwachia Farao auwe watoto. Wanazaa mtoto wa kiume, hawafanyi effort yoyote, jitihada yoyote ya kumsalimisha yule mtoto. Maadamu wa kiume amezaliwa, wanaachilia maskari wa Farao, wanakuja wanamchukua na kwenda wanatupa mtoni, wanajua hatuna la kufanya. Lakini wazazi wa Musa wakasema haiwezekani, lazima la kufanya lipo. Wakamficha kwa kadri walivyoweza. Hawakukubali kumtoa mtoto wao kwa wepesi kwamba akauawe mtoni. Hawakukubali. Hata walipoona wao wenyewe hana uwezo wa kuendelea kumficha zaidi, hawakukubali hata hivyo kumwachilia achukuliwe. Maandiko yanasema wakamtengeneza kisafina, wakamficha ndani mwake. Kile kisafina wakakipaka sifa na lami, na halafu wakakipeleka manyasini kando kando ya mto, na halafu wakamwamini Mungu kwamba hata kama mtoto tumemweka ndani ya kisafina atakuwa salama. Jina la Yesu libarikiwe. Wakaamini kwamba kuna uzima mautini. Wakaamini hata kule polini kichakani, kando ya mto walikotupa yule mtoto, katikati ya manyasi, wakaamini kwamba mtoto hatakufa, kuna uzima mautini. Mahali ambapo ni mazingira ya hatari ya kufa, wakaamini hata hivyo hakuna kufa, wakaamini kuna uzima katikati ya mauti. Wakamwamini Mungu kwa jambo hilo. Wakamwachilia na binti yao mkubwa aende akae mbali, aangalie majaliwa ya mtoto, nini kitatokea kwa kisafina kile. Lakini Mungu ni wa ajabu. Ndio maana nimetumia neno hili, uzima mautini, uzima katikati ya mauti. Hata katikati ya mauti Mungu anafanya muujiza wa uzima katika jina la Yesu. Maandiko anasema binti Farao akaja kuoga muda huo, na bila shaka hakuchelewa, hakupita muda mrefu, wamemaliza kuweka kisafina kile, na binti yuko pale anaangalia kinachoendelea. Mara binti Farao akaja kuoga, wajakazi wake wanapita pita huku na huku, yeye akakiona binti Farao kisafina, akaita moja, hebu nichukulie kile pale tuone ni kitu gani. Pokifungua kakuta ndani kuna mtoto mzuri wa Kiebrania. Mtoto huyu analia. Jina la Yesu libarikiwe. Maandiko anasema binti Farao akamhurumia. Mauti imemezwa na uzima. Binti Farao ni mtoto wa Kiebrania, ni mtoto wa Kimisri, ni mtoto ambaye baba yake ametoa agizo watoto wa Kiebrania wauawe, na mtoto wa Kiebrania amepatikana mikononi mwake, tena mtoni, na adhabu ni atupe mtoni. Na binti Farao alikuwa kwenye nafasi ya kuagiza kijakazi moja, tupa mtoni kama agizo la baba lilivyo, lakini kulikuwa na nguvu ya uzima tayari imekwisha kufunika mahali pale, inafunika maisha ya Musa kwa kiwango ambacho hapakuwepo uwezekano wa Musa kuuawa kwa namna ile. Badala yake Mungu akaachilia huruma ndani ya binti Farao. Farao akapenda mtoto wa Kiebrania, akasema huyu mtoto nitamlea, atakuwa wa kwangu. Binti Farao kamchukua, kaenda naye nyumbani. Jina la Yesu libarikiwe. Na kabla hajaenda nyumbani naye, maandiko anasema kwanza kapata wazo kutoka kwa binti wa Kiebrania, dada yake na Musa, Akaleta wazo, nikutafutie mama wa Kiebrania anayenyonyesha akusaidie pia kunyonyesha na huyu. Akaenda akaita mama yake na mtoto mwenyewe, mama aliyetupa mtoto kwa imani kwamba atamrudia tena. Mtoto wake akamrudia tena. Binti Farao akasema, mpeleke kwa huyo mama unayemsema, na halafu mwambie akishanyonyesha mtoto huyu nitamlipa mshahara. Jina la Yesu libarikiwe. Mama aliyepeleka mtoto kwa imani katika kisafina akarudishiwa mtoto wake, na mimi naamini ilikuwa ni siku ile ile. Amempeleka asubuhi, baada ya masaa kadhaa akaona mtoto wake amemrudia tena. Sasa hahitaji kumficha, maana uzima umekwisha kumeza mauti. Kuna uzima umedhihirika katikati ya mauti. Mauti imeshindwa kabisa, mauti imemezwa kabisa na nguvu ya uzima. Kumetokea uzima katikati ya mauti. Maandiko anasema mama akamnyonyesha. Baada ya kumaliza mtoto akakua tu vya kutosha, alafu akampeleka kwa binti Farao. Musa akakulia kwa Farao aliyesema auawe. Musa akakulia hapo, ameenda ni kijana, amekuwa kuwa, amepelekwa pale, akalelewa pale mahali ambapo palihitajika kwamba auawe, ndipo mahali alipokulia, ndipo mahali alipolelewa, ndipo mahali alipotunzwa, ndipo mahali alipewa chakula, ndipo mahali alipewa mavazi, ndipo mahali alipewa hifadhi akaishi, akapokelewa, ndipo mahali alipewa heshima. Mahali pa kudharauliwa, mahali pa kupuuzwa, mahali pa kunyanyaswa, ndipo mahali alipewa heshima. Nami nataka nitamke hilo kwenye maisha ya mtu anayesikiliza katika siku hii ya leo na katika asubuhi ya leo. Yawezekana roho ya mauti ilishazunguka maisha yako, ama kwa njia ya magonjwa, ama kwa njia ya faraka mbalimbali, ama kwa njia ya uharibifu wa kazi. Kazi zako zimezingirwa na mauti, huduma yako imezingirwa na mauti, maeneo mbalimbali yamezingirwa na mauti, akili yako imezingirwa na mauti, haiwezi kufikiri vizuri, unakwenda masomoni unaferi, maana roho ya mauti imefunika hata ufahamu wako, uwezo wako wa fikra unakufa, vitu vingi vinakufia, fedha zinakufia, mambo mbalimbali yanakufia, kibali kinakufia, vitu vingi vinakufia. Na nina habari njema asubuhi ya leo kwamba iko nguvu katika Yesu Kristo ambaye alishinda mauti kwa njia ya mauti. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna siri kubwa ya ajabu kwamba kwa njia ya mauti alishinda mauti. Maana yake mautini ndimo ulimotoka uzima, ndani ya mauti ndimo ulimozaliwa uzima, ndani ya mauti ya Yesu ndipo ulipotokea uzima, ndani ya mauti ya Yesu ndimo limotokea wokovu, ndani ya mauti ya Yesu ndimo zimetokea baraka, tukaingizwa katika urithi wa baraka za Ibrahim. Ndani ya mauti ya Yesu ndimo kumetokea uponyaji wetu. Ndani ya mauti ya Yesu Kristo ndimo umetokea ushindi wetu. Ndani ya mauti ya Yesu Kristo ndio tumepata afya na uponyaji wa kimungu na baraka na neema ya Mungu, kibali na upendeleo wa Mungu tumeupata ndani ya mauti ya Yesu, kwa sababu ni ndani ya mauti ndimo ulimotoka uzima. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Muujiza huo ni mkubwa. Usisome habari ya mauti ya Yesu na uzima uliozaliwa ndani ya mauti ya Yesu ukadhani ni jambo linahusika na masuala ya rohoni, nahusika na masuala ya maisha yako pia, nahusika na masuala ya kazi yako pia, nahusika na masuala ya uchumi wako pia, nahusika na masuala ya kibali chako pia, nahusika na masuala ya afya yako pia, nahusika na masuala ya huduma yako pia, nahusika na masuala mengi yanayozunguka maisha yako. Jambo hilo kila mahali ambapo unaona nguvu ya mauti inazunguka mambo yako, inazunguka maisha yako, inazunguka vitu vyako vingi, usimwachie shetani akaua. Shetani hana uwezo wa kuua tena, wala huna sababu ya kumwachia ukamwangalia anavyoua ndoa yako, ukamwangalia anavyoua kazi yako, ukamwangalia anavyoua masomo yako, ukamwangalia anavyoua biashara yako, ukamwangalia anavyoua watoto wako, ukamwangalia anavyoua ofisi yako, ukamwangalia anavyoua heshima yako, ukamwangalia anavyoua maeneo mbalimbali ya maisha yako. Usimwangalie shetani anaua. Shetani hana nguvu ya kuua, kwa sababu kumetokea nguvu ya uzima inaweza kuingia katikati ya mauti na ikageuza uweza mauti na ikapindua uweza mauti, kama ilivyotokea kwa Musa Misri, ndivyo ambavyo inatokea hapa sasa kupitia Yesu Kristo na mauti yake. Mungu wa mbinguni leo afufue vitu vilivyokuwa vinakufa kwenye maisha yako. Ulikuwa unakwenda kazini umekata tamaa, Kwamba biashara sasa zimeshakufa, unakwenda tu maadamu uende, unaishi hapo nyumbani kwako, unaishi tu kwa kujisukuma, lakini kwa kweli uwezekano kwamba kuna maisha hapo nyumbani kwako ni kama hakuna, kila kitu kimeshaparaganyika, kimeharibika. Lakini usikate tamaa, Mungu anafanya kitu kipya. Unaenda shule maadamu uende, lakini huoni matumaini tena kama baada ya wapo. Lakini libarikiwe jina la Bwana, yako matumaini tena yanazaliwa, kwa sababu kuna uzima ndani ya mauti. Mungu anaachilia nguvu ya uzima ndani ya mauti, na ipokee, pokea kufufuliwa kwa kila kitu kilichokuwa na kufa kwenye maisha yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba nikubariki na kukushukuru kwa sababu ya watoto wako ambao wamekuwa wakisikiliza kipindi hiki, na kuna nguvu ya uzima imezaliwa tena, kuna nguvu ya ufufuko imetokea tena katika yale yaliyokuwa yanakufa kwenye maisha ya watu wa Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako, nakushukuru kwa ajili ya baraka yako, nakushukuru kwa ajili ya matendo ya makuu ambayo sasa yanatendeka. Na siku hii watoto wako wanakutana na mwachilio mkubwa wa baraka za Mungu. Mahali walitarajia mauti, watakutana uzima katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.